Msanii wa muziki nchini Tanzania Faustina Charles maarufu kama Nandy amezikumbuka tunzo za muziki za nchini humo za Kilimanjaro Kili Award baada ya kushinda tunzo za Entertainment Award USA kwa mwaka 2019. Tunzo hizo zilizotolewa wiki moja iliyopita New York nchini Marekani, Nandy alishinda kipengele cha msanii bora wa kike kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Akizungumza na MCL Digital Oktoba 31, 2019 alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam akitokea nchini Marekani, Nandy amesema tunzo huleta heshima kwa wasanii na kueleza anatamani tunzo alizokuwa akiziona zikitolewa wakati anaingia kwenye muziki za Kili Award zirudi.
Kwa mwaka huu sijategemea kama ningeingia kwenye tuzo kubwa kama hii na kushinda. So naona kabisa ndoto ambazo nilikuwa naziota zinafunguka na naamini tuzo zinaendelea kuwepo mwakani, kuna mitindo, kuna kila kitu.
Mimi nipige
So mdogo mdogo nitafika.
Target yako ni kwenye tuzo gani zaidi ambazo ndo
Mimi naheshimu tuzo yoyote ile. Naheshimu tuzo yoyote ile. Yaani yoyote mimi nikipata naiheshimu kwa sababu kuwekwa kwenye category sio kitu kidogo.
Kibongobongo sasa hivi kumekuwa kama hamna tuzo hivi na mara nyingi tunawapokea kama hivi. Hii inakuwaje? Unafikiri inaua pia soko pengine la music na nini?
No, haiui, kwa sababu zipo hizi nyingine ambazo sisi tutachukua. Zikiwepo za bongo pia tutaziheshimu na hizi nyingine pia tunaziheshimu.
Hai.
Nini wito wako kuwepo na tuzo za hapa Tanzania, msiishie tu kupokea tuzo za huko nje?
Sorry? Sorry?
Ushauri wako kuwepo kwa tuzo hapa Tanzania?
Sijui kiukweli, kwa sababu mimi kipindi naanza muziki, kipindi nafikiria kufanya muziki nilikuwa naziona tuzo zamani za Kili nini watu wanafanya tu. Sijajua zimeisha wapi, lakini ni kitu kizuri sana kuwa na tuzo hizi nyumbani kwa sababu zinaleta changamoto pia za kufanya kazi kwa bidii. Unajua kushindanisha hapa hapa nyumbani na watu wa hapa hapa nyumbani sio kitu kidogo, na ile mtu kifeel nikishindwa nini, kwa hiyo inaleta changamoto. So tunaomba bodi zozote zile zilikuwa zinaandaa hizo tuzo za nyumbani zirudi, hata kama sio kwa vizazi vya sisi sasa hivi, vizazi vijavyo itasaidia.
Nandy, ulikuwa kwenye category na wasanii wenzako wa kibongo. Au hisi labda inaweza ikaleta uhasama au na wao wameipokelea vipi wewe kuweza kushinda hii tuzo?
Mimi naamini kila mtu atakuwa amepokea tu vizuri. Sidhani kuna swala la uhasama kwenye masuala ya mashindano, kwa sababu lazima at the end of the day mshindi awe mmoja.
Wamekupongeza lakini
Nimepongezwa wewe.
kama nani hivi ambaye alionyesha kabisa ku appreciate kile ambacho umefanya?
No, itakuwa sio vizuri kutaja, lakini nimepongezwa.
Rafiki yako Billnass hatujamuona kuja kupokea.
Na marafiki wengi hapo hapa.
Tumekuja kwa niaba ya Billnass.
Tumekuja juu yako. Okay, umesikia
Mwakilisha Billnass sio?
Yeah, kwa niaba ya Billnass tuko sisi.
kuna watu wamekuja kumwakilisha
Okay, labda
Sambamba na hilo, pia hakusita kuelezea namna alivyofurahia nyimbo yake ya Kiza Kinene kupigwa katika shughuli ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya msanii wa filamu Aunt Ezekiel, ambapo siku hiyo alionyesha hadharani kuwa wamerudiana na mzazi mwenzake Mose Iyobo. Wakizungumza namna walivyojisikia, baadhi ya mashabiki waliojitokeza kumpokea Nandy walikuwa na haya ya kusema.
Shughuli, nimefurahi sana kuona Nandy anapokea tuzo kama Mtanzania mwenzetu. Wamewania wengi lakini imeangukia kwake. Tunasikia furaha sana na tunamwombea zaidi zaidi mafanikio yake yaendelee kuzidi.
Twende.
Naitwa Mariamu Hamza. Nimefurahi sana kufika mahali hapa kumpokea Nandy. Yaani tuna furaha.
Unamwambia nini Nandy kutokana na hii tuzo aliyopata?
Yaani tunamwambia, yani tunampa pongezi sana, aongeze bidii, apate na siku nyingine na tena.
Twende.
Kwa jina naitwa Grayson. Ni mshabiki damdam kabisa wa dada yetu Nandy. Leo hii tumekuja kumpokea mahali hapa kwa kuonesha furaha na upendo kwake na kwa kuonesha kazi anayoifanya. Actually tumeenjoy, tumefurahia tuzo hii kuja Tanzania.
Lakini mapokeo yamekuwa ni madogo sana. Unalizungumziaje hilo?
Nadhani kwenye mapokeo labda kwenye maandalizi labda kidogo yamekuwa yameingiliana kwa sababu mara ya kwanza itakuwa afike juzi lakini afike jana, lakini ndege nadhani kwa watu wengi tulijiandaa kuja jana, ndio maana leo wengine imeshindikana kufika.
Subscribe
MCL Digital.